Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imeliomba Bunge kuidhinisha jumla ya shilingi bilioni 99.1 kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo shilingi bilioni 68.3 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 30.7 ni za matumizi ya maendeleo.
Katika mwaka 2022/2023 vipaumbele vikuu vya wizara ni hivi vifuatavyo: kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kipaumbele iliyopo katika mpango na ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020-2025. Mbili, uwekezaji katika kongani na maendeleo kwenye Special Economic Zone, Economic Processing Zone, kongani za viwanda, mfano kongani ya Kwala na Kitaraka pamoja na ya Nala Dodoma. Usimamizi na udhibiti wa masoko, ushiriki katika shughuli za kikanda pamoja na za kimataifa, kuondoa urasimu katika kuhudumia wawekezaji na wafanyabiashara na kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi moja kwa moja katika uchumi na uwezeshaji wa wananchi wetu.
Wakichangia hotuba ya bajeti hiyo iliyowasilishwa na waziri mwenye dhamana Dr. Ashatu Kijaji, wabunge wameshauri serikali kuangalia namna ya kudhibiti mfumuko wa bei.
Hali ya wafanyabiashara mitaji yao imezidi kushuka siku hadi siku. Nini kinapelekea mitaji yao inashuka? Kwanza kuna utitili wa tozo za ajabu. Na hali hii ikiendelea, ina maana maduka yatakwenda kufungwa. Maduka yakifungwa, serikali inakosa mapato. Lakini pia tunapoteza ajira za vijana wetu ambao kwa sasa ni changamoto kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wakati wa serikali kuchukua hatua kabla biashara hizi hazijafungwa. Tusirudi huko tulikotoka. Leo tunapozungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, badala ya sisi kuuza zaidi nje ya nchi, tunauza kwa asilimia 14, lakini tunaagiza kwa asilimia 87. Lazima tujue tunahitaji nini. Sisi hitaji letu kama taifa, tunahitaji kuuza zaidi kuliko kununua kuleta kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna haja sasa aidha kubadilisha mitizamo ya wataalamu wetu kwenye wizara hii. Ianze kufikiri kwamba wizara hii ni kiini cha kukuza uchumi wa taifa letu.
Serikali wanapata kiasi gani kutokana na hizi stempu zinazochapishwa na SISPA? Kwa kushangaza kabisa kwamba serikali haijataka kujifunza zaidi kwenye hili jambo. Sijaona hatua za waziwazi zilizochukuliwa ili kuweza kuwapunguzia wananchi mzigo wa uzalishaji, kwa sababu gharama zote za uzalishaji zinazofanywa na makampuni, kwa mfano makampuni ya vinywaji, katika kila chupa moja inaweza kuongezeka kati ya shilingi 10 mpaka shilingi 15 tuseme, lakini mwisho wa siku gharama hizi zinakwenda kwa mlaji wa chini kabisa. Hiyo ni moja ya vitu vinavyoongeza inflation kwenye uzalishaji. Kwa hiyo niombe sana serikali kabisa, na nafahamu kwamba mkataba mpya umeingia kati ya SISPA na TRA, mkataba ambao haukuwa wazi kwa wawekezaji wengine ambao wangeweza kuzalisha stamp hizi kwa gharama nafuu sana. Tunaficha nini kwenye jambo hili? Kwa nini hatutaki kuwaondolea wananchi mzigo huu wa kulipia stempu za kielektroniki, jambo ambalo linaweza likafanywa kwa bei rahisi?
Bunge limeahirishwa hadi Jumatatu ambapo Waziri Kijaji atahitimisha hotuba na wabunge kuidhinisha maombi ya bajeti ya wizara hiyo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.